Wale wako pale wakisema ya kwamba watoto wako wakisoma wasiwahi kusaidia. Sema wale wafunjwe leo.
Wale wafunjwe leo. Jina la Yesu.
Hivyo ndivyo utakavyowafunja. Hey. Eh? Hivyo ndivyo nitakavyowafunja. Ni wewe unasikia, ni ndivyo utakavyo wafunja, sio tutakavyo. Usipovunja shauri yako. Hivyo ndivyo nitakavyo
wafunja
watu wale. Hawa ni mji, ehe. Hawa na mji huu, hata watu wa mji huu, kama mtu avunjavyo chombo cha mfinyanzi, ehe, kisichoweza kutengenezwa tena na kuwa kizima. Awi, nao watazika watu katika tofeni, hata pata mbaki mahali pa shalabakanda. Hakuna roho itambaki kiwa kinyume nawe.
Yes.
Hakuna adui atambaki akiwa kinyume nawe.
Hakuna.
Sema ole wao.
Ole wenu.
Napenda huu mstari.
Isaiah 49:26.
Isaiah 49:26.
I'll make your oppressors eat their own flesh. They will be drunk on their own blood as with wine. Then all mankind will know that I the Lord, am your Savior, your Redeemer, the Mighty One of Israel.
Amen. Hebu mtu asome kwa Kiswahili. Kuna watu hawajashika ile, usikie vile neno Isaya. Hizo zinaambatana zote. Hicho ndicho ile kinacho chombo kisiweze kutengenezwa tena. Ona mai hospitali, hata waende hospitali hawataunganishwa tena. Hiyo miguu haitawekwa chuma ishikane. Hata waende kwa waganga hawatatibiwa tena.
Kwa jina la Yesu.
Sio mimi nasema, ni neno. Kama chombo cha mfinyanzi kisichoweza kutengenezwa tena na kuwa kizima, au watazika watu katika topeni, hata pata mbaki. Yaani hawatabaki. Tumepata?
Nimepata. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe.
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe.
Nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe.
Nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe.
Kama kwa mvinyo mpya.
Kama kwa mvinyo mpya.
Na wote wenye mwili watajua kuwa mimi,
Na wote wenye mwili watajua kuwa mimi, Bwana ni Mwokozi wetu.
Bwana ni Mwokozi wako. Na mkombozi wako.
Na mkombozi wetu.
Ni mwenye enzi ya Yakobo.
Ni mwenye enzi. Sikia. Hata damu atafanya nini? Na wenye mili, yaani wale ambao wako hai, watashuhudia ukuu wa Mungu wako. Utashuhudia kile Mungu atafanya.
Amen.
Utashuhudia matendo makubwa ya Mungu.
Amen.
Sema niko kwa hii madhabahu nishuhudie matendo haya.
Kwa hii madhabahu nishuhudie matendo haya.
Yaani Biblia inaniambia ukiangusha hivi, kama ni kuvunjika anavunjika, ama ni mgongo backbone, hata aende kule China, ni China ama ni wapi wanaendanga wapi kutengeneza?
India.
Hata waende India kabisa, hakutakuwa na msaada. Hata waende mawe tatu huko wanaendanga, hakutakuwa na msaada.
Yes.
Maana vile itaangushwa na ishe, hivyo ndivyo watakuwa wameisha.
Amen.
Uko tayari?
Yes.
Worship the Lord. Worship the Lord. Tasimama na hiyo umeshika tu. Baada ya kuangusha hiyo, kuna watu hapa watakonifahamu kile mbingu itakuwa ikitenda kila kona. Jesus. Haijulikane kwamba yupo Mungu wa Elija, haijulikane kwamba yupo Mungu wa Elija.
Haijulikane kwamba yupo Mungu wa Elija. Haijulikane kwamba yupo
Tuseme.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elija. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elija.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Mahali hapa ni wewe. Ni wewe.
Nimeachilia mchana huu.